Jina ni moja kati ya mambo muhimu sana kupewa mtoto mara anapozaliwa, na kwa siku ya leo nitakwenda kupiga naye story moja kati ya watoto wa Kitanzania ambao wamepata fursa kupewa jina ambalo lina historia kubwa katika taifa hili. Ni kwa namna gani imeweza kujitokeza na kivipi hapa? Hebu twende pamoja, mtazamaji wa Global TV. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Utahabarika lakini pia utafahamu mengi kuhusiana na ni kwa namna gani sasa huyu alivyopewa hili jina na lina manufaa gani katika taifa letu hili la Tanzania. Naam, twende pamoja ili uweze kujua ni kwa namna gani hili jambo limekaa.
Mimi naitwa Bendera Swalehe Maguruko. Nimeitwa jina hilo la Bendera kwa sababu nilizaliwa na bendera mkononi tarehe 9 mwezi wa 12 1961. Baada ya wazee kuja kutizama huyu mtoto tumpe jina gani, wakakuta bendera mkononi, wakasema jina hilo hilo ndio jina lake. Ndio mpaka leo hii naitwa Bendera.
Unasema kwamba wazee walitazama mkononi wakakuta kuna bendera.
Ndio
Hebu chora picha tuambie ilikuwaje mpaka ukawa na bendera hiyo hapo mkononi?
ilitokea Mungu mwenyewe. Katokea mlingoti pamoja na kile kitambaa chake. Wazee wasi wakasema huyu haina haja kumpa jina lingine, tumpe jina hili hili.
Sehemu gani ya mkono wako?
Mkono wa kushoto.
Ehe. Yani watu wakaona kwamba kuna bendera humo.
Wakaona watu kuna bendera.
Ehe.
Na ndio wakanipa jina hilo hilo.
Kwa hiyo na ilikuwa ni mwaka gani?
1961, tarehe 9 mwezi wa 12 1961. Siku ya nchi inapata uhuru.
Kwa hiyo sababu ya jina lako hilo ni kwamba ulikutwa mkono wako una bendera.
Ndio sababu hasa.
Na hiyo bendera ilikuwa na rangi gani?
Ilikuwa na rangi ya kijani, nyeusi na kijani.
Kijani, nyeusi,
Yaani kijani, nyeusi, kijani.
kijani, nyeusi, kijani na mlingoti.
Na mlingoti.
Na wakati haya yote yanajitokeza, ni siku hiyo hiyo tu uliozaliwa ndio watu wakawa wameshuhudia hilo, au ni baada ya siku kadhaa ndio likatokea hilo?
Muda wote nilikuwa nayo, watu wanakuja wanaangalia mpaka mkono unakuwa moto, wanakuja wanaangalia, na mimi bado mtoto wanaangalia mpaka hivi imekuwa mkubwa, akawa anakuja anauchua mkono, anakuta alama alama tu zinaonyesha kwa mbali. Yaani mkono kila nikilala wa moto kwa sababu ya kuchuliwa, anaangalia hii alama kwamba umezaliwaje na bendera mkononi.
Wanasugua.
Wanasugua kuangalia, sasa nimeshakuwa mkubwa, wanasugua tu, wanasugua, wanaona zile alama alama. Wapo wengi wamesugua na wako mpaka hivi leo wako hai.
Aha.
Hao walikuwa wananisugua kuangalia ile alama za ile milingoti na bendera.
Wakati huo. Na wakati haya yanafanyika, ina maana ni kukutibu sasa ili usiendelee kuumia, au ilikuwa ni kutaka kuthibitisha kwamba
Ilikutaka nikutaka kudhibitisha kama kweli bendera ilikuweko mkononi,
ambaye ndio yenye jina lako?
ambayo ndio yenye jina langu.
Nani alikupa hilo jina la bendera?
Anaitwa Mzee Nasoro Suleiman Mbuguni. Mzee Nasoro amefariki. Lakini wazee waliokuweko wako akina Mzee Mgoya. Na kwanza nashukuru sana kupata rais ambaye ni mama yetu. Alafu nimjulishe hili kwa kwangu niliokuwa nalo kwamba mimi nimezaliwa tarehe 9 mwezi wa 12 1961 na nilizaliwa na bendera mkononi. Kumbukumbu iliyofanywa nimepewa cheti tu na mkuu wa mkoa wa Manyara basi. Lakini viongozi waliopita wengine wala hawakushughulika na hilo. Sasa nilikuwa naomba mama aniwekee kumbukumbu mimi ya nchi hii, anijengee nyumba iwekwe na bendera kwamba huyu bwana ni kumbukumbu ya nchi hii. Kila mtu mwenye kutaka kumbukumbu anakuja kuona kuna mlingoti wa bendera kwenye nyumba yake huyu. Kila mtu akijiuliza anajua kwamba huyu vipi, naambia mimi nimezaliwa na bendera mkononi hapa. Na wazee walioiona bendera wapo mpaka leo hii.
Na mtazamaji wa Global TV, hivi sasa baada ya kutajwa mtu mmoja anaitwa Mgoya Kipande kama moja ya mashuhuda ambao waliweza kushuhudia hicho ambacho kimeelezwa na mdau huyu ama mzee mwenyewe mwenye jina hili la Bendera. Sasa na Global TV natamani kwenda kukutana naye ana kwa ana mzee Mgoya huyo, lakini nataka kujua ni kwa namna gani alivyo hivi sasa, umri wake, na wakati huo jina hilo linapatikana la Bendera ambaye hivi sasa huyu ndugu yetu amepewa hapa, ilikuwaje, ili uweze kupata na wewe picha ya kujua kwamba nini kilichotokea wakati huo na wao walifikiri kitu gani. Twende pamoja, inawezekana na wewe ukafahamu. Mbili tatu, karibu.
Mimi ni Mngoya Kipande Muya. Dosidosi ni mwenyeji, kuna baba zangu wakubwa na wadogo wako pale Dosidosi. Pia nimefanya kazi ya idara ya maji hapo Dosidosi. Basi ndipo nilipomkuta huyo kijana karibu na nyumba ya mzee Tumbo Sangwira, anaitwa Tumbo Sangwira, mtoto mdogo akaa anaitwa Bendera. Mi nikashangaa nikauliza, huyu Bendera imeipatapataje? Basi wenyeji wa pale wakina mzee Ndege Mbabala wakaniambia huyu kijana amezaliwa na alama mkononi. Basi mimi nilifika nisi hapo hapo Dosidosi kijijini, mimi kufika pale nikamwangalia, kwa kweli nikashuhudia ile
Alama gani?
alama ya bendera mkononi kwake, mkono wa shoto pale, niliona ajabu sana. Sasa nilivyoulizia kwa nini akapewa jina la Bendera, bibi yake ya huyu Bendera sasa tunaitaja, huyu kijana alikuwa anataka apelekwe Kongwa, wakina mzee Ndege ananieleza na Tumbo Sangwira, lakini bibi yake alikataa kusema huyu mtoto mdogo kumhangaisha huko, mimi sitaki, jina liwe hilo hilo Bendera.
Anapelekwa Kongwa kufanyaje?
Kwa rais alikuwa Nyerere yuko Kongwa, alitembelea Kongwa kusudi ende akamuone, lakini yule bibi yake akakataa, akasema huyu mtoto mdogo msimsumbue, hana jina lingine atakayepewa ni Bendera tu. Na shehe kipindi hicho alikuwa anaitwa Fundi Nasoro, alikuwa mshonaji wa nguo. Hata kwa mzee Sumaili Ibrahim tulikuwa wote akishona yeye nguo na mimi nilikuwa matandiboyo wa magari ya mzee Sumaili. Lakini ndio akasema basi abaki na hilo hilo jina la Bendera, ndio mpaka sasa tunatumia Bendera Bendera, hana jina lingine anaitwa huyu bwana.
Lakini baada ya kuwa imetokea sasa huyu anaitwa Bendera. Okay. Baada ya kuonekana kwamba anaitwa Bendera kwa hivyo, wewe unapata historia gani kwa kuitwa tu yeye Bendera?
Ndio, ndio. Shauri ya kumbukumbu ya jina lake inadhihirisha kusema kwamba kipindi kile kilikuwa cha tano. Kipindi kile ni cha tano. Baada ya kupewa jina la Bendera nikaona ni sahihi, maana alama ya bendera iko mkononi, utampa jina lingine lipi?
Aliyemwita jina hilo ya Bendera alikuwa anaitwa nani?
Bibi yake, nyanya yake, na Fundi Nasoro shehe.
Haya, maisha yake yakoje sasa?
Nani?
Je, huyo Bendera jinsi unavyomuona toka sasa hivi baada ya kuwa Bendera na anaendelea, maisha yake yakoje sasa?
Maisha yake mimi naona ni shwari, ni mtu anafanya shughuli zake, ni mkulima na